Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, niko na LIL OMMY katika kuaga mwili wa Dr. Reginald.
Hii ndio na sauti comment. Action.
Yes, nipo na LIL OMMY, moja ya watangazaji wa Times FM akiwa kama mwakilishi kutoka Times FM. Ili ni pigo lingine tena leo hii katika tasnia ya habari. Ukipata taarifa hii kwamba mzee wetu Bwana Reginald Mengi amefariki dunia, ni cha kwanza ambacho kwa kina sound katika akili yako kama ni pigo jingine jipya kabisa katika tasnia hii ya habari?
Pigo kubwa sana kwenye tasnia ya habari, ni pigo kubwa sana. Mengi ni moja kati ya watu ambao wameanzisha mambo ya media zamani sana, miaka ya 90 huko, na nadhani yeye ndo amekuwa mtu ambaye amewekeza zaidi katika media, kuwa na radio, kuwa na TV, kuwa na magazeti zaidi ya moja, radio zaidi ya moja, TV zaidi ya moja. Ametoa ajira kwa watu wengi zaidi, ameajiri vijana wengi zaidi, ameamini katika vijana. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana katika tasnia ya habari, lakini pia yale mema aliyoyafanya sisi tutaendeleza kujifunza kupitia maisha yake ambayo ameyaishi. Lakini kingine ni kwamba amekuwa ni mmoja kati ya walipa kodi kupitia media zake, lakini kingine amechochea maendeleo, kwa sababu katika media kuna mada mbalimbali zilikuwa zinarushwa ambazo hizo mada zimeenda kuisaidia jamii kuweka upendo, kuweka utu, kusaidia kuchochea michezo, kuchochea muziki. Kuna wasanii wamepata majina kupitia media zake, so ni pigo kubwa sana.
LIL OMMY, pia una media yako, tuambie unahisi mchango wa mzee wetu marehemu Reginald Mengi katika media yako utakuwa kwa kiasi gani, labda kwa yale ambayo amekuwa ambayo alikuwa amefanya katika media yake?
Hivyo hiyo ni mipango ya Mungu, lakini ni mipango ambayo kila mwanadamu anakuwa nayo ya kuja kufanikiwa na kuja kuwa na media kubwa zaidi. Nafasi ambayo nimeanzia ni nafasi kubwa ambayo inatoa platform kwa wasanii wengi ambao hawana majina, wanapata majina, wanakuwa wakubwa, wanatengeneza empire yao, wanaajiri photographers, managers, wanasaidia familia zao. So hiyo nafasi peke yake ni nafasi kubwa. Mipango ya Mungu, tuendelee kupambana, tuendelee kupigana. Kupitia Mengi tunajifunza pia kwamba usikate tamaa, endelea kupigania ndoto yako, baadaye vitu vingi vikaja kutokea.
Ukiwa kama presenter pamoja na mdau mkubwa sana wa habari, mwaka huu pia tumepoteza ndugu yetu marehemu Ruge Mutahaba, na leo hii pia tumepoteza tena mzee wetu Reginald Mengi. Nini ambacho unaweza kuongea, mimi kuwapa kama ushauri wale wamiliki wengine wa vyombo vya habari, ili itakapo kutokea tatizo kama hili au msiba kama misiba kama hii ya wamiliki pamoja na watu wakubwa sana katika habari, waweze basi waweze kuwa strong, ili hata kitokea swala lingine tena la mtu mwingine amefariki, basi at least kutokuwepo kwake kusiweze kuwa na kama pengo kwa katika media mbalimbali.
Kwanza ni mipango ya Mungu na hatujui mipango ya Mungu ikoje, lakini pili, kila mtu katika dunia ana nafasi yake. Ni ngumu sana kumpata Mengi mwingine, ni ngumu sana kumpata Ruge mwingine. Yes, watu wanafanya vitu, watu wanafanya mambo. Yes, kila mtu anajaribu kufanya vitu kwa namna yake, lakini ni ngumu sana kuwapata hawa watu. So kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana kitu chake. Kumtengeneza Mengi mwingine, kumtengeneza Ruge mwingine, kumtengeneza Ngwea mwingine, kumtengeneza Godzilla mwingine, kumtengeneza Mr. Ebo mwingine na watu wengi ni ngumu. So ni kumwomba tu Mungu, na kila mtu Mungu anamleta duniani kwa sababu zake maalum. So mwisho wa siku ni kwamba Mungu ndo ana mipango ya kila kitu. Ni kuendelea kumwomba Mungu. Misiba hii mikubwa miwili yes imetokea, hatukutegemea wala hatukupanga, ni Mungu ndo alikuwa anajua, na ni muda mfupi tu, na hatujui huu mwaka tunaumaliza vipi. So cha msingi Kibonde pia ametangulia mbele za haki. So ni pigo kubwa kwenye habari na ni mipango ya Mungu, hatuwezi jua. Cha msingi ni kuendelea kuwa wanyenyekevu, kuendelea kuwaombea ndugu zetu, kuendelea kumuomba Mungu na kuendelea kupendana. Tumeagizwa upendo, tusameheane, hatujui nini kesho yetu, lakini pia ni kuwa watu.
Baada ya wimbo Alitii, na sasa nakwenda Bwana Joseph Sada kuja kutoa salamu za pole kwa niaba ya wamiliki wa vyombo vya habari.
Yani mtazame mtu kama Mengi, ukiachana na utajiri wake, ukiachana na mambo, kawa mtu tu, yani simple tu, uhitaji kujikweza sana, uhitaji kuwa na mambo mengi sana, simple tu, kaa na walemavu, kula nao, ball nao, easy tu, life ndo iko hivyo tu yani.
Tumalizie. Mzee wetu wa marehemu Reginald Mengi katika maisha yake ya mwisho mwisho alionekana akiwa mtu mwenye furaha sana, yeye pamoja na mke wake Mrs.
Viongozi wa serikali wote ambao mko hapa, viongozi wa kidini,
Jacqueline Mengi. Nini ambacho unaweza kumwambia Jacqueline Mengi katika hali ama wakati mgumu sana ambao anapitia sasa hivi, akiwa kama msanii wa zamani pia kama Kaylin, leo hii pia amekuwa mjane sasa ameachwa na mume wake.
waombolezaji, mke wa marehemu na watoto wote, familia ya Mengi ambayo mimi ni mojawapo pia.
Nini ambacho unaweza kumwambia kama presenter, kama mdau mkubwa pia wa habari pamoja na burudani kwa ujumla?
Awe strong, na nadhani sio tu kwake yeye mwenyewe, kwa familia yake kwa ujumla.
Kwa Watanzania na kila mtu, kwa sababu Mengi amegusa maisha ya kila mtu, lakini of course yeye alikuwa ni mtu wake.
Mzee wangu Mwapachu amesema leo sio siku ya kuongea sana maneno mengi.
Kwa hiyo awe strong, awe imara, amuombe sana Mungu.
Mimi nilikuwa na karatasi 7 za kuongea, lakini baada ya kuyasikia yale, ikabidi zile karatasi niziweke pembeni nije nizungumze yatakayotoka rohoni zaidi.
Cha msingi ni kuwaombea ndugu waliotangulia mbele za haki. Ndio imani zinavyotuambia hivyo. Unapoombea zaidi unawatengenezea njia nzuri zaidi huko walipokuwepo.
Sisi media owners
Kwa hiyo ni kuwa imara, ndio imeshatokea, ndio Mungu kishapanga, so ni ngumu sana
ambao wengi tuko hapa, nafikiri wote tuko hapa,
kuikataa hiyo. Kwa hiyo ni kuwa na imani, kuomba, kusali sana.
hii kitu ilikuwa ni kama radi kwetu sisi, kwa sababu mzee wetu tumekaa naye, yeye akituongoza.
Yeah. Pamoja sana. All right.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.